Nataka tuzingatie mambo haya mawili tukizungumzia kuhusu hawa watu ambao wako katika very severely underweight, na vile vile tutaongea kuhusu condition mbili ambazo ni eating disorders. Kuna moja ambao huwa tunaita bulimia, halafu kuna shida nyingine ya pili ambayo tunaita anorexia nervosa. Hizi hali mbili ningetaka tuzizingatie kwa sababu ni shida ambazo zinakumba watu ambao wanaishi dunia hii. Hizi ni hali za kuwa mtu anakuwa extreme. Kwa sababu tukitumia jina nervosa tunaongea kuhusu nervous. Na vile vile bulimia ni swala la mtu kula kupindukia. Mtu anakula anapitisha. Anorexia ni hali ya mtu ambaye anaogopa kuwa na mwili mkubwa, kwa hivyo anajipimia sana. Unaweza mkuta anakunywa juice peke yake, juice ya mboga peke yake, mara unamkuta anakula tunda kidogo, kipande kidogo sana, anashindwa kukula mpaka mwili wake unakosa vile vitu unahitaji. Kwa hivyo hali hizi zote tunaweza sema ni extremes, ama mtu anaenda anapita mipaka. Hebu tuangazie swala la kwanza ambalo linaitwa bulimia nervosa. Na tunapozungumzia kuhusu bulimia nervosa ni silent killer, na ni vigumu sana kuweza kugundua kama uko na shida kama hiyo. Na unaweza kuta mtu ako na uzito tu wa kawaida ama amepitisha uzito. Hili ni swala ambalo huwa linachangiwa sana na swala la kisaikolojia, ama mtu kule kujidharau, ama vile vile shida inayotokana na mtu ambaye ako na hasira, ama mtu ambaye anajiona yeye hafai vile alivyo. Unakuta mtu anakula sana kama mnyama, anakula chakula kingi sana. Huwa tunaita yani unakuta mtu anakuwa katika hali ya kukula, tunaita binge and purge cycle. Unakuta mtu ako katika hali ya kukula anashiba sana, alafu anatafuta vile atatoa hicho chakula. Kwa hivyo kuna wengine mtu anaenda kwa bafu, anatumbukiza vidole kwa mdomo ili atapike. Akiona chakula yeye anaweza kula, anakula anakula mpaka hata akiteuka anaendelea kukula. Anakula anakula na shiba, lakini yeye mwenyewe anajua vile atafanya. Kwa sababu itamnyima amani, yeye anaenda anarusha vidole anatapika. Kuna wengine wananunua mpaka dawa za kumeza ndiposa waweze kutapika. Wengine wanaenda wanatafuta njia zingine ambazo zitawasaidia kama zile tunaziita laxatives. Ananunua dawa ya kumsaidia kuhara ili atoe kile chakula. Kwa hivyo hana haja na hiyo chakula, na inakuwa ni shida ambayo mtu hawezi gundua. Sana sana hii huwa inapata hata kijana. Kijana labda ako na stress, ndiye anatafuta vile atakavyopata mchumba na masuala kama hayo. Anapoishi peke yake unakuta amepika sima kubwa sana, anang'ang'ana nayo na anaweza kula hata asahau kama amekula. Unakuta ya kwamba ule mtu anakula zaidi na kupindukia kila wakati, amekula chakula kingi, alafu unaona akimsaidia kwa sababu mwisho anatapika. Kwa hiyo mwili utabaki ukiitisha zile madini haukupata. Huyo ako tofauti na ule mtu hali, kwa sababu kile chakula kifika yeye anatapika. Utaona tu ametoka katikati ya labda mlikuwa na sherehe, anaenda anaenda polepole, akifika kwa choo huko anatapika anatapika, alafu anakuja anaendelea kukula tena. Chakula ni kupitia kwa tumbo na kutoka. Hii ni shida ambayo inakuwa kubwa, na wengine pia huwa wanatumia dawa zingine za kusaidia, zinasaidia sana katika hali ya kutoa maji katika mwili na mambo mengine mengi. Kwa hivyo hii ni shida ya kupita mipaka, kwa sababu tulipokuwa tunazingatia sana kuhusu the 8 natural remedies, kuna misingi ile ambayo huwa tunaiweka ikiwa kipaumbele, na ya kwanza tukasema ni mambo ya fresh air, na tukaweka ya pili ikiwa ni clean water, yaani maji masafi yanahitajika na mwili wako. Ya tatu tulisema ni mambo ya diet, Mambo ya lishe. Halafu ile imekaribia hiyo sana inaitwa temperance. Temperance ni kuwa na kiasi. Too much of anything is poisonous. Huyu mtu amekula chakula kingi alafu akatapika. Na hii shida huwa inatengenezwa hata mtu akiwa mtoto. Sijui kama wewe kuona wazazi ambao wanalisha watoto wakishika pua. Mtoto anamwagiliwa uji unateremka kuteremka. Huyo mtoto anakaa kukasirikia hiyo chakula na inaweza fika mahali hata akuwe mtu mzima. Unaona amefungia chakula kwa mdomo hata hataki kumeza. Wengine wanapandwa msingi mapema hata ile hali. Unakuta yule mtu anakuwa katika hali ambayo alizoea kuwekwa chakula kingi. Na yule mtoto baadaye wengi wakifanywa hivyo, baada ya ikachache huwa anatapika. Inafanyika hivyo. Anamwagiliwa uji, anafanyiwa nini, zikishaanjaa tumbo inasikia huu mzigo umeshakuwa mwingi. Diaphragm haiwezi kucheza vizuri, hata kupumua ni shida, anatapika. Na sana sana watoto ambao ni wa kulazimishwa hivyo huwa wanamalizia kudhoofika sana kiafya. Mtoto unafaa kuangalia kile kitu ambacho at least kinaweza kumfurahisha. Na kile kinamfurahisha, mradi kitaweza kumsaidia, atafaidika. Mimi nilitembelea mzazi mmoja nikashangaa. Mtoto wake alikataa kukula, ni mtoto anaenda shule. Kwa anatembea, anaenda shule. Na alikataa kabisa chakula kabisa. Mtoto ameshafika miaka 3 hali kabisa. Huyo mzazi alinishangaza, akaniambia mtoto wangu mimi wakati alishindwa kukula lakini hakukataa kukula matunda. Sasa yeye amekuwa na matunda peke yake. Na mara nyingine namsukumia uji kidogo sana na ananyonya, akarefusha kipindi cha kumnyonyesha. Yule mtoto bado akafaidika. Kwa hivyo hiyo nguvu huwa inatumika. Halafu hii chakula ambayo unasukumia mtoto hivi itachanganyika na mate na digestion inaanzia kwa mdomo. Si ni kama unataka tu tumbo ijae, alale, aamini amekula. Ama namna gani? Haya, nataka uelewe kwa sababu nataka hili jambo likuelewe rahisi. Hakuna tofauti ya mtoto ambaye analazimishwa kula kwa kushikwa pua, anamwagiliwa chakula mpaka tumbo inafurika hivi alafu anatapika, na huyu mtu mzima ambaye anakula baadaye anatapika. Hawa watu wawili watakosa madini yale mwili unaohitaji. Lakini we kama mzazi unaweza pata mtoto wako anafurahia machungwa. Na chungwa limebeba madini muhimu sana. Na matunda mengine ambayo utaweza kugundua kuna kitu ambacho anafurahia. Mwelekeze katika laini hiyo. Alafu unaweza mchanganyia na kitu fulani ambayo itaweza kumsaidia. Ikiwa mboga hataki, si anaweza tumia supu ya hiyo mboga. Na utamsaidia yule mtoto ataweza kufaidika. Utatumia mbinu zote za kuhakikisha ameweza kula akifurahia, si kwa kulazimishwa. Mtoto ameshikwa mikono yote miwili, ameshikwa pua, amepanuliwa mdomo, uji unamwagiliwa ni kama uji ambao unamwaga kwa kikombe. Mkikaakaa kitapika anagonga mpaka mdomo. Unajua kule nimetafuta hiyo pesa yote, nikakununia chakula hapo unatapika. Unakuta mama amerusha mtoto, amempiga sirapu, mtoto hata hajielewi. Mama lazima akuwe mtu wa subira. Kwa hivyo tunataka kusema namna gani? Swala hili la bulimia nervosa ni swala ambalo huathiri watu wazima na vile vile linaweza kuathiri hata watoto. Si tuko na watoto ambao wanakula excessively. Kuna watoto wa aina hiyo ambao wanakuwa mtoto akiona chakula yeye anakula bila kuwa na mipaka. Baadaye ahale atapike, lakini hakikishe hakuna kitu kimempita. Sana sana wakati wa sherehe amekula karibu kila kitu. Kwa hivyo huu ni pia ni ugonjwa ama ni shida ambayo inaweza kumwathiri mtu mzima, awe ni mtu anakula bila kuwa na mipaka.